Bwana, leo pia kwenye moja ya habari, sio kama umekutana nayo hiyo ya, unajua mimi nilikuwa zamani nasikia skanka.
Jacob. Oh yeah.
Sasa nilikuwa nahisi kwamba skanka ni jina la utani la bangi.
Oho, kumekucha kumekucha.
Umeelewa? Sikuwahi kujua kama skanka kumbe kabisa ni aina official ya bangi bana.
Ya bangi.
Sasa leo ndo nilipoona mamlaka ya kuzuia na kupambana na matumizi haya yasiyofaa ya madawa ya kulevya nchini Tanzania ilipokamata skanka kilogramu
Kilo 1,815
daradeki. Mzigo fulani hivi ni kilo 2 kasoro kwa ambao mnapimaga vibaba kwenye mchele au sio nini, you can imagine.
wa kwenda. Sasa hizi ni nyingi jamani, hizi ni nyingi. Sababu nilikuwa naangalia kwenye page moja nikasema yo yo yo, hii ni Dar es Salaam, hii imekamatwa hapa Dar.
Ni nyingi sana. Da peke yake. Imagine. Sasa unajua tena acha nitoe kabisa kitu nilikiona kwenye hiyo taarifa, nimesahau tu vizuri.
Semaje?
Bwana director, nikipitie vizuri hichi kitu. Nimeona umri wa watu ambao wamekamatwa na hizi skanka. Bana, mmoja ya watu kwanza ni mama. Actually ni bibi, ana miaka 70 ambaye ameshikwa na hizi skanka.
Yo.
Bana ni umri mkubwa sana wa mtu kushikwa na aina hii ya madawa ya kulevya. Huyu bana anaitwa Felista Henry Mwanri, ana miaka 70.
Afu mbona kama ndugu hawa?
Alafu mwingine ana miaka 58. Ina maana akapita miaka 12 tu mwenzake. Yeye anaitwa Athman Koja Mohamed, miaka 58.
Alafu kuna huyu mwenye miaka 47 naye anaitwa Richard Henry Mwandri, 47 huyu.
Hii ni familia moja. Hii familia moja bana. Hizi kilo nyingi. Sasa pia nilikuwa napitia wanasema bwana skanka hizi ni dawa ambazo ni za kusindika, ambazo kiwango chake ni kiwango kikubwa zaidi ya kemikali ambayo ndani yake na sumu inaitwa jina hilo hapo mbele, hata sijui siwezi hata kulitamka, lakini kifupi ni THC.
Ya.
Hii unaambiwa ni aina mbaya sana ya sumu na kemikali pia kuwepo kwenye madawa ambayo binadamu wanavuta ama kula. Na ubaya wake ni kwamba haya huwa yanasababisha magonjwa yasiyoambukiza kama vile moyo, figo na ini. Sasa vyuma hivi bana vimekutwa na skanka kilo buku moja na 800. Umeelewa? Lakini sasa kibaya pia ni umri wa watu ambao wameshikwa, kwa sababu tunaamini miaka 70 chumvi zimelika nyingi sana. Itakiwa mtu huyu ndo awe ana kisomo kuwafundisha wajukuu zake, sababu hii ni familia, unajua kwa asilimia kubwa kubwa ukiangalia ni watu ambao ni kama familia moja.
Yeah.
Sasa kama bibi tu mwenyewe mwenye miaka 70 ndo alikutwa hapa ndo anausokota sasa huo skanka.
Au ndo wanawasaidia kufunga.
Imagine mjukuu mwenye miaka 17 unamwambia nini?
The Bantu, the Bantu.